Karibu ndugu mtazamaji katika vipindi vyetu vya kuyachunguza maandiko, na tumepitia masomo mengi na bado tunaendelea kuyachunguza maandiko. Ewe mtazamaji, karibu katika kuchangia. Wakati mwingine unaweza ukauliza maswali, Mungu atatusaidia tukapate kujifunza pamoja. Na leo tutaenda kugusa tujue Babeli ni kanisa gani, na wapo watu wa fulani wanajiita ni wainjilisti, ni wachungaji wengine pia wanaliita kanisa la Mungu ni Babeli. Leo sasa nataka niwaonyeshe kwamba kanisa lililopewa ujumbe wa malaika watatu haliwezi kuwa Babeli, japo litabaki kuwa ni kanisa lenye mapungufu kama Ufunuo 3 anavyotuelezea namna ya Laodikia, mapungufu ya Laodikia, lakini sio Babeli, mpendwa katika Bwana. Na wakati kabla tujaanza, ningekukaribisha na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa kutufundisha maneno yako matakatifu. Wasaa huu tunapoenda kulifunua neno lako takatifu, kuwa pamoja nasi, utufundishe na kutuongoza katika jina lako Yesu, amena. Na leo tutaangalia katika mafungu machache katika Biblia zetu tupate kuona kwamba Babeli ni nini na kanisa la Mungu ni lipi. Asante sana, karibu. Fungu letu la kwanza tutatoka katika kitabu cha Mwanzo 11 fungu la kwanza hadi la 9. Tuione Babeli. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, hapa tunakuja kuona wakati baada ya gharika watu walijikusanya sehemu moja. Kwa hiyo tunachokuja kukiona ni kwamba wameanza kujenga mnara, lakini Mungu akaona ya kwamba hawa watu nia yao ni mbaya, kwa kuwa wao walichokuwa Mungu amewaambia watawanyike, enendeni ulimwenguni kote, kwamba wakaijaze dunia. Lakini sasa hawa lengo lao kuu kujenga ule mnara ni kwamba wasitawanyike katika nchi. Kwa hiyo Mungu anaamua kushuka. Tukiangalia fungu la 7 anasema, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Kwa hiyo tunachokuja kukiona hapa, chanzo cha Babeli ni pale watu waliposhindwa kuyafata pia maagizo ya Bwana. Bwana aliwaelekeza wakaenee katika maeneo mengine, wao wakajikusanya pamoja ili wasitawanyike. Kwa hiyo mnara wa Babeli ni mnara wa machafuko, sehemu ambayo Mungu alichafua lugha, ndiyo sehemu pekee ambayo tunakuja kuona chanzo cha Babeli. Tutakapoangalia kitabu cha Mwanzo 10 fungu la 8 hadi la 10, anasema Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kwa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Kwa hiyo mfalme wa kwanza wa Babeli alikuwa anaitwa Nimrod. Ni mwanzo wa ufalme wake, yeye alikuwa akiitwa Nimrod. Kwa hiyo tukiangalia pia katika vitabu vya Isaya tunakuja kuangalia kwamba Babeli ilianza pale mwanzo kabisa baada ya gharika, ambapo watu walikataa kutawanyika usoni pa nchi, naye Mungu akaamua kuwachafulia lugha. Kwa hiyo tukirudi katika kitabu cha Isaya, Isaya anatuambia nini kuhusiana na Babeli? Isaya 47 nalo fungu la kwanza hadi la 15 anakwambia, haya, shuka keti mavumbini, e Bikira binti Babeli, keti chini pasipo kiti cha enzi, e binti wa Wakalidayo, maana hutaitwa tena mwololo mpenda anasa. Twaa mawe ya kusagia, usage unga, vua utaji wako, ondoa mavazi yako, funua mguu wako pia katika mito ya maji. Uchi wako utafunuliwa, naam, aibu yako itaonekana. Nitalipa kisasi, sikubali mtu yeyote, simkubali mtu yeyote. Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake, Mtakatifu wa Israeli. Kaa kimya, ingia gizani, e binti wa Wakalidayo, maana hutaitwa tena malikia, wala hutaitwa malikia wa mfalme. Na litakuwa nimekasirika na watu wangu, naliutia unajisi urithi wangu. Nalikuwa nimekasirika na watu wangu, naliutia unajisi urithi wangu, nikawatia mikononi mwako. Wewe hukuwatendea rehema, uliwatia wazee nira yako nayo nzito sana. Ukasema, mimi nitakuwa bibi milele, hata kuyatia hayo moyoni mwako, wala hukukumbuka mwisho wa mambo hayo. Sasa basi, sikia haya wewe upendaye anasa, ukaae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto na ujane, yatakupata kiasi kikamilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umeutumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutojua kupoa. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutoweza kuuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usiojua. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako, ulijitaabisha nao tangu ujana wako. Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako. Basi na wasimame hao wajuao furaha, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Tazama, watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza, hawatajiokoa na nguvu za mwali wa moto. Hautakuwa kaa la kukoka moto, wala moto wa kukaa karibu nao. Ndivyo yatakavyokuwa mambo hayo uliyojitaabisha nayo, wale waliofanya biashara nawe tangu ujana wako, Watatangatanga mbali nawe, kila mtu akienda zake, hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Kwa hiyo tunapoangalia katika kitabu cha Isaya 47 fungu la kwanza hadi la 15, Mungu anaiagiza Babeli kabisa kuwa katika hukumu. Hapa haishauri Babeli itubu, anaionyesha kabisa kwamba haitokuwepo, anaionyesha namna ya hukumu yake. Lakini kanisa la Mungu halijafikia katika hukumu ya moja kwa moja, kwa namna ambavyo kama wachungaji na wainjilisti fulani wanavyoweza kuwapotosha waumini baadhi. Ni kweli kuna baadhi ya mafundisho yanakuwa ni sahihi, lakini hatuwezi kusikiliza mafundisho 99 sahihi alafu tukafata moja baya, na maana yote yanakuwa ni machafu. Atakayekosa kwa moja amekosa kwa yote. Kwa hiyo hapa Mungu anaiongelea Babeli. Sasa tuje kwa Waisraeli wake waliopotoka, namna Mungu pia anavyoweza kuwaelezea. Hii Babeli ni kinyume kabisa na Mungu, ni taratibu za kishetani, sio taratibu za Mungu. Kwa hiyo tunaangalia hapa kabisa Mungu anamwambia kwamba anajidai ni bibi ambaye hata kuwepo, hatofiwa na mume, lakini madhara yake yatampata kwa dakika moja. Huyo ni Babeli. Je, kwa kanisa la Mungu, Mungu aliliongelea vipi kuhusiana na hukumu yake na changamoto zake? Tuangalie katika kitabu cha Isaya 48 fungu la kwanza. Isaya 48 fungu la kwanza hadi 22, tutapata majibu yake. Karibu tusome. Sikia haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo, mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika maji ya Yuda, mnaoapa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Hili ni kanisa la Mungu ambalo linamtaja Mungu. Kwanza wameitwa kwa jina la Mungu na wanamtaja Mungu, lakini sio kwa kweli wala kwa haki. Maana yake pia wamepotoka. Fungu la pili, maana hujiita wenyeji wa mji mtakatifu, hujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Mimi nimehubiri mambo haya kale tangu zamani, naam, yalitoka katika kinywa changu, nikayadhihirisha, naliyatenda kwa ghafla yakatokea. Kwa sababu halijua ya kuwa wewe u mkaidi, kwa sababu nalijua ya kuwa wewe u mkaidi, na shingo yako ni shingo ya chuma, na kipaji cha uso wako ni shaba. Mungu analitambua kanisa lake pia kuwa linatikisika. Mungu anatambua ya kuwa kanisa lake lina madhaifu, lakini hajaliita Babeli. Anajua kabisa ni dhaifu na lina shingo ya chuma na kipaji cha shaba. Maana yake kwamba lina tabia za Kibabeli na tabia za Kirumi. Ukiangalia katika kitabu cha Daniel 2 utakapoona ile sanamu ya Daniel ilikuwa kichwa ni shaba, lakini huku kwenye miguu ilikuwa ndiyo chuma. Lakini tunaposema chuma tunapata kwenye maneno ya unabii tunapata ni tabia za Kirumi na shaba ni tabia za Babeli. Zina rinahasi sheria za Mungu pia, lakini sio Babeli. Lina aksi tabia fulani, lakini sio Babeli. Basi nimekuonyesha tangu zamani, kabla haya hayajutukia. Nalikuonyesha usije ukasema, sanamu yangu imetenda haya, sanamu yangu ya kuchonga na sanamu yangu ya kuyeyusha imeamuru. Umesikia haya, tazama haya yote, nanyi je, hamtahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, nao mambo yaliyofichwa usiyoyajua. Yameumbwa sasa, wala si tokea zamani. Na kabla ya siku hii ya leo ukusikia habari yake, usije ukasema, tazama naliyajua. Naam, hukusikia, naam, hukujua, naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka. Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako.
Kwa ajili ya jina langu nitahairisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia, ili nisifiwe, wala nisikukatilie mbali. Huku kwenye Isaya 47 Mungu anamuonyesha Babeli atamfuta, lakini huku kwa kanisa lake Mungu anakwambia ya kwamba atajizuia ili asiliangamize. Sasa wewe nguvu ya kulita kanisa la Bwana Babeli umelitoa wapi? Kwa sababu ya mapungufu kanisa lililonalo, wewe unakwenda kulita Babeli. Ni dhambi unayoitenda. Utafanya kazi pamoja na hao waabudu sanamu, lakini sio kwa watu wanaoliandaa kanisa la Mungu kwa kufanya kazi katika shambani mwake, ili Kristo ajapo akapate kukuta ni watu wengi walioweza kuokolewa, lakini sio wewe unawakatisha watu wa Mungu tamaa na kulita kanisa la Mungu Babeli. Onyesha kweli makosa ya kanisa yanayokuwa yakitendeka, kwa sababu pia kanisa la Mungu lina makosa, lakini sio Babeli, mtumishi. Tuendelee. Tazama, nimekusudia, nimekusafisha, lakini si kama fedha. Nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Hayo ni maneno ya Mungu mwenyewe. Nisikilize mimi, e Yakobo na Israeli, niliyekuita mimi ndiye mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia. Naam, mkono wangu umeweka msingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu, niziitapo usimama pamoja. Kusanyikeni ninyi nyote mkasikie, ni nani miongoni mwao aliyehubiri haya? Bwana amempenda, atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli, na mkono wake utakuwa juu ya Wakaldayo. Kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Isaya 47 anakwambia alighadhibika Mungu akawatoa watu wake akawapeleka utumwani Babeli. Lakini sasa katika Isaya 48 anaonyesha namna atakavyowahukumu Babeli kwa sababu ya Israeli. Mungu atakavyohukumu kanisa la upotoshaji kwa sababu ya kanisa lake. Mimi, naam, mimi nimenena, naam, nimemuita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake. Nikaribieni, sikieni haya, tokeni tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu nilipokuwapo mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia, nikuepushe, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Kwa hiyo pamoja na kwamba Israeli wanaenda kinyume na taratibu za Mungu, lakini Mungu bado anamfundisha apate kuokoka. Mungu bado anamuongoza katika njia iliyo sahihi ili akapate kufanya marekebisho. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotokea katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalikatika wala kufutwa mbele zangu. Haya, tokeni katika Babeli. Ili sasa ni Mungu anatoa honyo kwa watu wake, watoke katika Babeli, watoke katika mafundisho ya uongo. Kimbieni kutoka kwa Wakaldayo, wahubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya. Wala hawakuona kiu alipowaongoza jangwani. Alitoa maji katika mwamba kwa ajili yao, Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Kwa hiyo tunapoangalia kitabu cha Isaya 47 na Isaya 48 tunaona kabisa tofauti kati ya kanisa la Mungu na Babeli. Ukiwa kama mtumishi wa Bwana utakiwi kuliita kanisa la Mungu ni Babeli. Na tutakapoendelea na mwendelezo wa kanisa la Mungu sio Babeli sehemu ya pili, tutapata kuiona sasa Babeli ya sasa ni nini, sehemu ambayo Mungu anaiongea. Maana hapa ulikuwa kwenye sanamu ya Daniel, hapa kwa Babeli ya kwanza ilikuwa ni kabla ya sanamu ya Danieli. Babeli ya kwanza ilianzia kwa Nimrod baada ya gharika, lakini tunakuja kuona kuna utawala pia ambao ulikuwa ni wa Babeli, ambao ulikuwa ni wa Kalidayo. Na sasa Mungu anaposema kwamba tutoke Babeli, tutoke katika mafundisho machafu. Je, leo ni nani aliyeshika kijiti cha mafundisho machafu katika mfumo wa Babeli? Tutamwona katika sehemu ya pili ya kanisa la Mungu sio Babeli. Karibu sana. Tunapoendelea kuyachunguza maandiko, pia tujaribu kuombeana katika kazi hizi, kwa sababu kazi tunazozitenda sio kwa manufaa yetu sisi wenyewe, ni kwa ajili ya watu wa Mungu kupata ujumbe nao wakapate kurejea. Lakini mpendwa, ningekupendekezea katika mfumo wa maisha yako ya kila siku, pia usiache kusoma Biblia, vitabu vya roho ya unabii vitapata kukusaidia, kwa kuwa Masihi yuaja, wakati ni mchache sana uliosalia. Mlango wa rehema utafungwa. Jiulize utakuwa wapi? Nashukuru kwa kuwa pamoja nami. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Son of God TV Online ili kuendelea kupata mafundisho mengi, tukapate kuungama dhambi zetu ili Kristo ajapo atukute tuko salama. Na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umekubali tujifunze maneno haya. Tumetambua kanisa lako na Babeli. Endelea kuwasaidia watumishi wako waifanyapo kazi hii. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amina. Karibu katika mwendelezo wa vipindi vya kuyachunguza maandiko. Asante sana.